Hello friends, tuandae pancake nzuri sana kwa wale wanaofanya diet. Hichi ni kitafunwa kizuri. Jamani, kufanya diet sio kula vyakula ambavyo havina virutubisho, sio kujitesa, hapana. Kula vizuri, fanya diet huku ukimaintain virutubisho mwilini. Kwa hiyo hizi pancake ni nzuri sana kwa anayefanya diet, ona zina virutubisho vyote kama unavyoona hapo. Nimepima oats kikombe 1.5, nina ndizi mbili mbivu nitatumia kama sukari na mayai mawili, maziwa kikombe kimoja, zile measuring cup, peanut butter vijiko viwili vile vikubwa vya chakula na baking powder vijiko viwili vya chai vile vidogo. Nitaweka mahitaji yangu yote kwenye blender na nitaenda kusaga mpaka mchanganyiko wangu huo umelainika, na hizi oats zitalainika nazo zitakuwa uji uji. Mchanganyiko wangu umesagika vizuri kama unavyoona. Kisha kwenye pani yangu nitaweka ule mchanganyiko wangu, unaweza kuweka nusu kikombe au robo kikombe au chochote ambacho unaona itakuwa rahisi kumwagia, na please weka moto mdogo wa mwisho kabisa. Kwa hiyo kisha hivyo utaiona tumo pembeni imeanza kukauka kauka, na hapo juu inatoa kama hayo mashimo shimo, utajua imeshaiva. Nasisitiza kwenye moto jamani, hii sio kama ngano, inaiva haraka sana. Kwa hiyo weka moto mdogo size ya mwisho kabisa. Mimi mara ya kwanza niliweka medium, nilipata ya kwanza nilotoa hapo ilitoka mkaa. Kwa hiyo weka moto kidogo sana. Na pani kama unayo non stick ni nzuri zaidi kwa sababu hautapaka mafuta. Mimi sijapaka mafuta, nimemwagia tu mchanganyiko wangu na wala haunati. Na ukishageuza upande wa pili, iache itaiva tu yenyewe. Na kwa sababu moto mdogo itaiva vizuri tu. Ni nzuri na ni tamu sana, zinakuwa laini na zina virutubisho vyote, mayai, maziwa, huko ndani kuna peanut butter na oats zenyewe zina virutubisho vyote. Kwa kama unafanya diet, please pendelea kutengeneza hizi pancake, utaenjoy. Kwa hiyo hapo najaribu kuigeuza, unaona haijanata. Lakini mpaka hapo ishaiva jamani. Ukigeuza upande wa pili inafanana hivyo na unaona haijashika wala kunata kwenye hiyo pani. Enjoy and asante kwa kutazama video hii.